Katika nchi yetu tuna makabila zaidi ya 125 na kila kabila lina asili yake na lina utamaduni wake na lina desturi zake na zina taratibu zake. Na sisi tulivyookolewa katika hayo makabila tumekuja na hizo tabia zetu ndani ya Kristo Yesu. Alafu baada ya kuja ndani ya Kristo Yesu, Yesu anataka kutubadilisha kutoka katika Usukuma, kutoka katika Uchaga, kutoka katika Umeru na kutoka katika Umakonde. Hiyo ni kazi kubwa, sio kazi ndogo. Yakobo alipotoka kwa mjomba wake Laban, amekuja alizani wako salama, lakini Rebeka alitoka na kinyago chake, hakukiacha. Rahel. Manake Yakobo alikuwa na wake wangapi? Wawili, Rachel pamoja na Lea. Rachel ndio Rahel, sawa? Rahel akawa ametoka na kinyago chake, desturi yake na jinsi ambavyo alivyozoea kuabudu. Na kile kinyago hakuchukua kama dawa, ilikuwa ni ibada aliyokuwa anaifanya kwa mjomba wake Laban. Lakini Yakobo ndiye aliyekuwa amekutana na Mungu ana kwa ana. Na ndipo Yakobo alikuwa amepewa maono na akamwambia Mungu, katika kila utakachonipa nitakutolea sehemu yangu ya 10. Ndivyo tulivyo hapa. Sisi tumetoka kwenye makabila yetu ya aina mbalimbali, maina mbalimbali. Na wote tumekusanyika wapi? Shilo. Lakini kila mmoja amefika. Sasa inabidi ili tuweze kitu kimoja, lazima vitu vyote husika, vinyago vyote viwekwe chini. Ndio hapa mwalimu wangu anapozungumza kwenye kitabu cha Mithali sura 30 mstari wa 11, anasema ya kwamba kuna kizazi cha watu walio safi machoni pa wenyewe ambao hawakuoshwa uchafu wao. Hiyo 12. Na ule mstari wa 11 anasema kuna kizazi cha watu wamlaanio baba yao wala hawambariki mama yao, hawana shukrani kwa mama yao. Ameokoka, anampenda Mungu, lakini hana shukrani kwa mama yake. Hana shukrani, hana shukrani. Yeye anadhani amekuja tu, amekuja tu jinsi alivyo tu. Lakini lazima umshukuru mama yako. Kukulea tumboni miezi 9 is not a joke. Hiyo ni safari ndefu kubwa sana. Amekulea, amekutunza. Ni kweli umesoma kuliko yeye, ni kweli una exposure kubwa, ni kweli umezunguka nchi mbalimbali za Ulaya, lakini mama yako bado yuko kwenye kijiji cha Matombo, amechoka, hana mbele, hana nyuma. Ni kweli unaongea lugha za kila aina, lakini kumbuka mama alikulea. Alikuangalia tangu utoto, alikuangalia tangu utoto, akakuosha, akakutengeneza vizuri. Leo hii unapita unavaa suti, unaonekana mwanaume wa nguvu. Leo hii unaonekana binti wa nguvu, lakini kuna mtu alikulea, alikutunza, akakukogesha. Lakini hamna shukrani kwa mama. Na hiko ni kizazi, na ni kizazi hatari sana. Na ukiona mpaka Mungu anazungumzia hapo, ujue hilo jambo ni very serious. Ukisoma katika habari njema, anasema hawana shukrani kwa mama zao. Anamuona kama mama yuko rika moja tu. Tena wakati mwingine anamuona kama mama ni msumbufu tu. Hata mama akisema nilikutunza tangu udogo, unaona kwamba haiko serious. Unafahamu nikisema kwamba mama yako alikutunza, akakuosha, akakuweka vizuri, inakuwa kama iko too light, haiendi deep. Labda nizungumze kwa Kiswahili cha kawaida, sema amina, ili hata wale mamuma wanielewe. Nasema mama yako alikuosha mavi. Au umekuwa mdogo, umejisaidia, amechukua mavi, amekusafisha yale mavi, ametoa nepi, amekwenda kila kitu amemaliza. Hapo hapo ametoka kufua yale mavi uliyojisaidia, ameanika. Hapo hapo anachukua ugali anakula, wala hakufuata kanuni za afya. Anastahili apewe heshima. Ukikumbuka tukisema mama alinitunza, haina uzito komba. Aliniosha mavi, alifua mavi yangu.
Mtovu, unanipata nasema nini hapo? Hapo ndipo, kwa sababu kuna wengine ukizungumza kwenye lugha hizi za kina Sulemani hawaelewi. We inabidi uingie tu hapo kwenye lugha nyingine za kawaida. Ukitumia sana mambo ya Sulemani unapamba mno, alituosha mavi. Ndio maana Mungu anasema shika sana sheria ya mama yako, usahau mausia ya baba yako, sababu mama alikuosha mavi. Pamoja na PhD yako, pamoja na elimu ulionayo, mama alikusafisha. Alafu hakukuonea kinyaa, alikutawaza, akakuweka vile, na akatumia mpaka na nepi zile akazifua. Hapo hapo amenawa, hata bila kujua kama kwenye kucha mavi ametoka. Hapo hapo anachukua ugali, anakula, analisifia toto lake. Hebu mpe mama makofi, glory. Ni kutokuelewa. Alafu wewe unataka upate breakthrough. Breakthrough haitatoka mpaka umeelewa maandiko na umeelewa ni kusudi gani limekuweka ndani ya nyumba ya Bwana. Lakini kama hauna kusudi ambalo lilowekwa ndani ya nyumba ya Bwana, siku zote utakuwa msumbufu, siku zote utakuwa mwiba, kwa sababu umekuwa kama ni boya limekaa kwenye bahari, linasukuma upepo huko na huko. Lakini kwa watu wenye kusudi hawawezi kung'oka, kwa maana wamepandwa katika udongo mzuri. Mama amekusafisha tangu utoto, amekusafisha. Leo utamwona kama hana maana, hana maana. Na mama zetu zamani walikuwa wanatumia nini? Mikono tu, wanafungua, wanapikisha, wanaanika. Tofauti siku hizi. Maana watoto wa siku hizi kuna makaratasi mengi na mapamba yanafunikwa tu, alafu inatupwa. Nazungumzia mama yako alitumia manyu, sema amina. Alitumia manyu kufua nguo zako. Biblia inasema lazima uwe na shukrani naye. Lazima uwe na moyo wa shukrani, kwa sababu anajua nini ametoka wapi. Alafu hata pamoja na kuhudumia vyote, wala hakubembelezi, sema amina. Bado anakutamani tu uishi vizuri pamoja na upuzi ulionao. Hata kuna kizazi ambacho hakina shukrani kwa mama zao. Hiyo ni roho kamili inafanya kazi. Na kuna kizazi kingine, na wote, yani hapo anapozungumzia ni kwa wanadamu wa ujumla. Yani kuna kizazi ambacho iko hakina shukrani hata kidogo, kinaona kama kinajua everything, each and everything. Ni sasa tukija kwenye spiritual realm, kwenye ulimwengu wa rohoni, inabidi lazima ukumbuke uliko nini toka. Ulianza na kanda mbili, ulianza na nini, nani aliyekuinua ukaonekana hapo ulipo? Ni kitu gani kinachotoa heshima? Sema amina. Ni kitu gani kinachotoa heshima? Mwalimu Nyerere aliisha ondoka siku nyingi, amefariki siku nyingi, lakini kila anayeligusa hilo jina vibaya anaumia, kwa sababu hata mbingu inaelewa Nyerere ameitoa nchi hii wapi. Yeye amelala, hayupo, sema amina. Lakini kila anayekwenda vibaya anaumia. Na hata kama mtu anataka kwenda vema, lazima atumie reference yake kwa sababu ya yale aliyopita, sema amina, ambayo Mungu wa mbinguni anayeheshimu. Mtu mmoja aseme amina. Mungu huwa anaangalia kizazi. Lakini tatizo vijana wetu leo ni .com. Sema amina. Anakuambia hapa ni Holy Spirit peke yake, lakini anasema kuna kizazi kimoja jeuri sana hiki hakifai. Ambacho wewe kama hauna shukrani kwa mama yako aliyekuzaa, kwa mama yako wa kiroho, kwa hivi na hivi, nakwambia utaachieve. Utakuwa ukisindikiza watu wengine tu, utakuwa kama ni mpambe, lakini future yako itakuwa ina ukakasi mkubwa.